J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hali gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview. Tutakwenda kuweza kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo ambayo yamejiri na taraji kwenda kujiri kwenye kiwanda cha michezo. Mimi naitwa Clinton F. Mark Importance Machinable Computer na unguruma kwenye kipaza sauti cha JR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Nikukumbushe unapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, hoteli ya kisasa zaidi ambayo inapatikana Dodoma, maeneo ya kisasa. Hapo baadaye nitakupa vyema zaidi habari zao. Na hivi sasa tupo mjengoni kwenye kampuni ya JR Mtita Unisex Saluni katika tawi la Temeke Sudani. Hapa ndio tunaunguruma michezo. Niko na Mnandi JR, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Utakwenda kuweza kufahamu mengi zaidi kutoka kwake. Je, ameipokeaje kampeni ya Simba tunawajibika pamoja? Utakwenda kuweza kufahamu mengi zaidi kupitia Mnandi JR. Mnandi, heri ya mwaka mpya.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimemaliza 2024 nikiwa salama na tumeifungua 2025 tukiwa salama na ikiwa na kasi kama ya treni yetu ya SGR ambayo unaweza kutoka hapa kwenda Morogoro kwa dakika 15 tu, Dodoma ukaenda kwa dakika 30, kuonesha kwamba inaenda kwa kasi ya ajabu. Yaani mwezi wa kwanza unaona kabisa unaenda kwa kasi ya ajabu kuelekea ukingoni, kuelekea mwezi wa pili. Yeah.
Sawa sawa. Wapo baadhi ya wadau ambao wanaamika mwezi wa kwanza ni mgumu, lakini mwezi wa kwanza huu umekuwa ni mgumu kwa upande fulani kwa Simba Sports Club. Bwana, kuna faini Simba ambayo mnahitajika kuweza kulipa CAF. Na hii faini mashabiki mmechachamaa kuona namna gani ambavyo mtaajibika na nyinyi kuweza kushiriki. Na ndio maana mmekuja na kampeni tunawajibika pamoja. Hii ikoje hii Mnandi?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Ni jambo jema, na mimi binafsi watu ambao wameanza kutoa maoni yao na ushauri wao kwa viongozi kuomba kwamba wataje namba ili tuweze kuchangia kuhusu swala hili la uharibifu wa viti ambavyo vimengolewa pale Benjamin Mkapa. Ni jambo jema kabisa, sio jambo baya, ila nadhani litakuwa na engo mbaya kwa upande wa wenzetu upande wa pili, manake wao siku zote jambo jema huaga ndio watu wa kwanza kulipinga na kuanza kutengeneza vikwazo vya aina mbalimbali. Lakini kwa hili jambo ambaye limekubalikwa na viongozi wetu ambaye jana walikuwa kwenye press wakilipokea kwa mikono yote miwili na kuweza kutupa sasa ile zamana na kuanza kuchangia. Nadhani toka jana ile ile watu walianza kuchangia jana ile kuonyesha ukubwa wa hili jambo, na hili ndio litakuwa chachu na kuwaonyesha mashabiki wengine wowote barani Afrika kwamba Simba ndio tutakuwa wa kwanza kufanya jambo kubwa kama hili. Yaani klabu yetu imepigwa lungu kupitia fujo ambazo zilitokea pale, lakini mashabiki wakaomba wao kama wao ndio wawe wa kwanza kwenda kusapoti kwenye jambo hili na kulipa hiyo gharama ya pesa. Hili ni jambo kubwa, nadhani litakuwa mwanzo kwa wengine nao pia kuweza kuchangia kama yatatokea masuala kama haya. Kwa hiyo naamini jambo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Niwapongeze viongozi wangu kwanza kupokea ushauri wa wanachama pamoja na mashabiki kindakindaki, na wao kutisha press na kukubali kututajia namba za akaunti ya mitandao tofauti ya X by X, na huku kuna Vodacom, pia kuna Airtel. Binafsi watu wameshaanza kuchangia, naamini mpaka kufika kesho siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu, naamini itakuwa tayari pesa ishapatikana, na kutoka kesho Ijumaa mpaka kufika siku ya Jumapili ambaye kabla mchezo itakuwa ndio lile jambo linatamatika, naamini tutakuwa tumeshapata pesa ya kuwalipia na ndugu zetu pia madeni, kwa sababu binafsi milioni 100 si tutaichanga ndani ya siku mbili itakuwa imepatikana.
Sio kama hii inatengeneza taswira kwamba Simba Sports Club hivi sasa mnabangaiza Simba.
Hatuwezi kubangaiza. Hii taarifa ni ya wanachama na mashabiki. Watu watambue hii ni Simba fans. Sawa eh? Wao ndio wameamua tuchangie. Wameomba juu kule kwa viongozi. Sio viongozi wamekaa kwenye kabineti yao wakaliandaa hili kulipeleka kwetu, afu waone maoni yetu yanakuaje. Sisi ndo tumeliandaa sisi na kulipeleka kule. Tumeomba ombi wao watupe zile namba za account, sisi tuchangie. Kwa sababu tukio lililotokea pale la kungoa viti, hakungoa kiongozi wa Simba, hakungoa mchezaji wa Simba. Sawa, umenielewa? Wala hakungoa mwamuzi ambaye alipangwa kwenye yale mashindano kaenda kungoa kiti. Tuliongoa ni mashabiki wa klabu ya Simba. Na tulingoa kwa sababu maalumu. Wale walifanya fujo, sisi tumepata hasira. Haiwezekani mtu anakupiga na kiti, wewe umekaa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Pamoja sio jambo jema. Kwa binafsi tumekubali hili, lungu limekuja na sisi tumekubali. Mechi yetu haina mashabiki, tumeshona suti zetu kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Lakini mwisho wa picha zile suti tumezitia tena kabatini, tunasubiri mechi ya finali. Naamini msimu huu ni mwaka kwenda finali. Kwa suti tumeziweka kabatini, sababu tungezivaa siku ya Jumapili pengine tungeondoa ladha ya kwenda kusherehekea ubingwa. Kwa hiyo naamini kupitia hili tunawashukuru CAF, wametuamua suti zetu tukaendelee kuziweka kabatini ziendelee kuiva kwa ajili ya fainali. Nadhani tutazivaa siku ya fainali. Lakini kwenye hili nakwambia kabisa sio limetengeneza picha mbaya. Hili linatengeneza dira njema kwa mashabiki wengine wa vilabu vyote duniani kuona kwamba tukio linatokea kwa klabu inapigwa lungu, lakini mashabiki wanaomba wao ndio walipe. Kwa hiyo itakuwa funzo kwa vilabu vingine vya viamba mkumbe hapa ndani na vilabu vingine katika bara letu la Afrika. Sisi ndio siku zote waga tunaanza. Unajua sisi waga tunaona mbele, wengine wanaona hapa. Kwa hiyo unajua yanazungumzwa mengi saizi mtaani kwamba labda hawana hela, hawana nini. Haya atakuwa ni maneno tu, kwa sababu sisi mpaka sasa hatuna lungu FIFA. Wao FIFA wana barua zaidi ya 5. Na mpaka sasa kuna stories zinaendelea mtandaoni kwamba wameshafunguliwa na FIFA. Mmelipa pesa? Mnafunguliwaje mlango wakati hamjalipa? Yaani unapoingia ndani mule lazima ulipe. Huwezi kutoka tu bila kulipa. Wewe unaweza kuingia kituo cha polisi afu utoke bure. Kuingia pale ni bure, lakini huwezi kutoka bure pale. Lazima ukubali ufuate kanuni na taratibu za pale ndipo utoke. Lakini wao zinapostiwa mtandaoni kwa sababu dirisha linaelekea kufungwa kwamba wanaona wamelipa kule FIFA. Lakini naamini hawajalipa kwa sababu wanadaiwa milioni 216. Sisi hapa tumepigwa lungu la shilingi ngapi? Si milioni 100. Sasa milioni 100 sisi tunaichanga siku mbili tu. Lakini hizi siku mbili zinazobaki kuanzia siku ya Jumamosi na Jumapili ni pesa ambayo tutawachangia watani zetu kwenye ile milioni 200 ambayo wanadaiwa wapi? Wanadaiwa kule FIFA. Kwa hiyo sisi tutalipa madeni haya mawili. Tutalipa hili la faini ya hapa Benjamin Mkapa, la pili tutalipa deni sugu la watani zetu kule FIFA, ili mradi waweze kufunguliwa na waweze kusajili, ili mradi at least msimu ujao waweze kufanya vizuri.
Baadhi ya wanachama au mashabiki wa Young Africans inasemekana tano wanazungumza kwamba mashabiki wa Simba ambaye ameomba kuweza kuchanga, bali uongozi ndio kaa kwa kuona kwamba pesa hamna Simba, na ndio maana waanzishe hii programu ya kuchanga.
Kwanza watambue mpaka sasa Simba ashatengeneza bilioni 1.5 CAF mpaka sasa. Yaani tuna mchezo mmoja mkononi, lakini tushaingiza bilioni 1.5 CAF, lakini mpaka wao mpaka sasa hivi tayari washapata hasara zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya kutengeneza mipango miji na wao at least wasogee sogee kwenye hatua hizi. Lakini mimi naamini hizo zinaweza zikapotea hivi karibuni. Wiki hii zinaweza isiishe salama. Kuna watu wanaweza kawa wanalala tu washindwa kuamka zaidi ya siku 3, wakashangaa shida nini? Brother, timu zinawaumiza watu kwenye nafsi. Yaani matokeo ya timu ni bora ukose kula siku 3 nyumbani, unaweza ukawa uko vizuri kuliko ukipata matokeo mabaya pale kwenye pitch. Kwa hiyo naamini siku ya Jumamosi linaweza likafa jitu, alafu nchi nzima ikawa ina amani. Kwa hiyo haya maneno ambayo wanazungumza wao ni maneno tu ya propaganda ya kuhitaji tu kuzungumza ili watu wawasikie, lakini hayana tija, hayana mantiki. Lakini Simba Sports sisi kama mashabiki na wanachama kindakindaki ndiyo tumeomba. Hata ukisikiza press ya viongozi inaendana na vitu ambavyo tulivizungumza sisi juzi.
Mmeomba kwenye nini? Mbona hakukuwa na kikao cha dharura kuweza kujadili kama wanachama?
Hatuwezi kukaa kwenye kikao. Sisi Simba Sports tuna watu wetu permanent, na wao wakisimama tu walofuata nyuma wote wanafuata. Yaani sisi hatupo kama siafu mpaka wakae pamoja kwenye maji, si hatuko hivyo. Yaani sisi mtu akisimama hata nyumbani kwake tu Simba Sports akitoa kauli yake moja tu, sisi wana Simba wote tunamsikiliza, kwa sababu wana Simba ni wakarimu, tunapenda kuheshimiana kwa kila mmoja. Kwa hiyo akizungumza mmoja wapo, basi Simba imezungumza. Kwa hiyo wamezungumza watu karibia watatu wanne, lakini ndio imezungumza Simba. Kwa hiyo wote wamekubali, na kila mmoja akiona kwenye zile comment, tuchangie tuchangie, watoe namba. Na kweli viongozi wakalichukua lile kama wazo, wakalipeleka kwenye management yao, wakaitisha press, wakatoa namba. Na baada ya kutoa namba watu wameanza kuchangia muda huo huo, kuona kwamba watu wana jambo lile jambo wanalihitaji kwa jicho la tatu. Kwa hiyo ndio maana nakwambia tunachanga kwa ajili ya kulipa madeni mawili. Tunalipa deni letu la hapa la Benjamin Mkapa, kitu tunawalipia wenzetu deni lao su kule kwenye mahakama ya dunia kasi, ili kusajili kwa sababu ndio maana watani zetu tena wafikie huko. Kwa hiyo tunalipa kule na tunalipa. Kwa hiyo itakuwa faida kwenye nchi. Ni baada kuwa faida ya Simba Sports Club kulipa CAF, lakini inakuwa faida kwenye taifa letu kwa sababu tutawalipia na ndugu zetu kule FIFA ili mradi waweze kufunguliwa na waweze kusajili.
Baadhi ya mashabiki wanasema Simba imefilisika. Simba
Simba inawezaje kufilisika? Timu yenye nyota 5 Tanzania, yenye nyota 45 barani Afrika inawezaje kufilisika?
madeni madogo madogo mnashindwa kuyamaliza mpaka mnachangisha.
Deni gani tumeshindwa kulimaliza?
Hili hapa la milioni 100.
Kwani namba za simu zimeombwa na mashabiki na wanachama, ama namba za simu ziliombwa na mashabiki wa vilabu vingine?
Kwa nini hamkuchangia kwenye ujenzi wa uwanja? Kwa sababu mmechangia kwenye deni ambalo ni la CAF lakini si la uwanja Benjamin Mkapa.
Deni ni la CAF, lakini linahusiana kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kwa sababu hizo fidia zinalipa kwenye matengenezo ya uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo pesa tunayolipa ni pesa ambayo inarudi kutengeneza uwanja wetu kwenye sehemu ambayo imeharibika pale Benjamin Mkapa. Sio pesa ambayo itaenda kuwapa faida tu CAF. Sababu kama ni CAF sisi tushawapa sana faida. Tushawapa sana pesa. Na ndio maana kwenye mashindano makubwa ambayo yameanzishwa kwenye bara letu la Afrika, kwa mara ya kwanza uzinduzi ulifanyika wapi? Sio Tanzania. Kwa nini umeletwa Tanzania? Kuna mataifa mangapi makubwa ambayo ni giant kwenye mashindano ya kimataifa? Kwa nini walete Tanzania? Kati hata kombe hatujawahi kuchukua. Heshima yetu fans Simba Sports. Si umenielewa? Sasa kutuheshimisha CAF, na sisi tunawaonyesha kwamba hamjakosea kutuheshimisha kuwa mashabiki bora barani Afrika. Tunafanya kwa vitendo. Pesa tunayo, nia tunayo na uwezo tunayo, na timu yetu tunatamba nayo, na rais wa CAF pia tunatamba. Tunalipa, tunampa bonus pia ya kwenda kufanya mambo yake.
Kwa nini hamkufanya kabla mpaka lungu linawakuta Simba?
Tulishafanya na ndio maana tumepewa tuzo ya mashabiki bora. Ndio maana nimekwambia, yani hawajabahatisha. Sasa sisi tunawajibu kwa vitendo. Sawa? Tulipewa cheti cha mashabiki bora. Sasa na sisi tunawajibu kwa vitendo viongozi wa CAF, kwa sababu fujo iliyofanyika Benjamin Mkapa haikufanyika na Simba. Fujo imefanyika na wachezaji kutoka wapi? Tunisia. Wale flashi wameleta flashi zao fake, watu wameshindwa kuburudika, wakaamua kuvamia uwanja. Hatuwezi kuburudika, mziki hatuuelewi. Muda wote na scratch, sasa tunaburudika vipi? Wakaamua kuvamia uwanja kwa sababu sio miondoko ambayo wanaitaka wao, ambayo ilikuwa inapigwa Benjamin Mkapa. Kwa mwisho wa picha wakavamia uwanja. Sasa kitendo cha kuvamia uwanja kile ndio kimesababisha haya yote, lakini Simba hakufanya fujo kama watu wanavyozungumza mitaani wasiojitambua. Lakini Simba hakufanya fujo kwenye ile game. Fujo walifanya wao.
Kwa nini mmepigwa faini kama mkufanya fujo Simba?
Sisi hatujapigwa faini. Yaani hiyo imekuja baada ya wale kufanya fujo. Sisi ndio mchezo. Ndio, sisi ndio wenyeji wa mchezo. Na maana ile imekuja kwamba yani kama kifuta jasho CAF, hii ni tuwape maji ya kunywa. Yaani wameleta watu maji ya kunywa. Fujo walifanya. Na hata ukiangalia wamepigwa faini ya milioni 216 na mechi mbili wamefungiwa, wanasema walifanya eti wanakuambia watu wamefanya fujo dhidi ya Constantine. Sikuona fujo kule Constantine. Ingekuwa imefanyika fujo na Constantine, tungeona posti mitandaoni, dunia kama kijiji. Sikuona mechi yao kama kulikuwa na fujo. Fujo imefanyika hapa. Na posti zimetembea kila sehemu, watu wameziona. Na ndio maana hata wao wamechukulia lile jambo kwa uzito mkubwa. Tukisema tumewapiga hawa Simba tumewaacha, itakuwa kama inatengeneza story kwamba CAF wana urafiki na Simba Sports. Sawa, kwa sababu inaonekana kuna baadhi ya picha za mashabiki wa Simba wakiwa wameshika viti wakiwajibisha wale Waarabu. Sasa binafsi wapongeza CAF kwa hili ambao wamelifanya, jambo jema. Pamoja wamefanya kwamba sisi tusende kuenjoy siku ya Jumapili, tutaenjoy tukiwa nyumbani, lakini wao wametutengenezea sisi confidence ya kujiamini na kujipanga kuenjoy siku ya finali. Naamini timu hii lazima iende finali. Kwa hiyo wanaosema viamba mkumbe kwamba sisi hatuna hela, wao sasa hizi tiketi zimeisha za mzunguko, watu washanunua zote, wanagawa tiketi bure, yani mechi hapo Jumamosi bure. Kwa hiyo ile kuvunja mageti yataendelea tena. Sawa, wao wanasaidia hili jambo kwamba sisi tunangoa viti. Sawa, wao washavunja mageti mangapi pale? Thamani ya geti moja lile kulisukuma na kiti kimoja, sawa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wao ni waharibifu wakubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuliko Simba Sports. Sababu Simba haiwezekani inashinda alafu ikangoe viti. Tulipigwa goli 5 pale kwa moja zile watani zetu. Tulingoa viti. Au tulichezea uwanja tofauti na ule. Tulichezea uwanja Uhuru labda wenye nini? Wenye zege. Maana pale kuna zege pale. Lakini tulikocheza pale viti vipo. Tulipigwa 5-1. Tulingoa kiti. Tulipigwa na Raja Casablanca kwenye makundi msimu wa mwaka juzi. Tulingoa viti. Tulipigwa na Jwaneng Galaxy pale tunaondolewa nyumbani. Wanatupiga 3-1. Tulingoa viti. Kwa nini Simba aje kungoa wakati kashinda? Wenye akili timamu lazima ukae uangalie ni kipi kinaendelea hapa. Sawa? Kwa hiyo sio unakaa tu unalalamika. Na wao juzi tu hapa katika wiki ile ile Jumamosi walivuliwa kule suruali zao kule, wakabaki na boxer, wakalalamika, wakamuomba Jumanne Muliro, wakirudi hapa kwenye mechi yao ya marudiano wawaache wafanye jambo lao. Au sio wao walilalamika vyamba mkumbe wanapiga kelele sasa hizi? Si ndio wao? Lakini sisi binafsi kwa kuonesha tukio lile, wao wanakaa wanasaidia lile jambo, Simba wapige faini. Sasa sisi tumepigwa faini, lakini faini hii hatulipi tu CAF, tunalipa na FIFA. Yaani hatulipi tu CAF. CAF ni bonus. Yani hii tunachangisha lambe hii kubwa kwa ajili ya FIFA. Yaani CAF hapa ni trailer tu. Milioni 100 Simba ametengeneza bilioni 1.5. Sio anakata milioni 100 tu. Wanapeleka kule, shughuli imeisha. Sawa? Sasa sisi tunachanga hii pesa, nguvu kubwa kwa ajili ya kuwalipia wao kule FIFA.
Kuna baadhi ya maoni inasemekana kwamba mashabiki kuweza kuchanga kama mnatengeneza motivation kwa mashabiki hata mechi nyingine kwamba waweze kufanya fujo na nyewe mashabiki wana uwezo wa kulipa.
Sisi hatuna uelewa finyu kama watu wengine wanavyofikiria. Ndio maana ukizungumzia football kwa Tanzania utazungumzia Simba Sports. Alafu watu wengine wote watafuata. Si umeelewa kwa makini? Hatujawahi kuingia uwanjani tukaacha viatu nje pale. Kuna watu waliingia uwanjani wakaacha viatu nje pale, wakamaanisha kama ule msikiti. Kumbe ule ni uwanja wa mpira, unaingia na viatu vyako mpaka ndani. Lakini watu waliacha viatu nje. Au umesahau pale mechi na wale USM Alger ya finali. So waliacha viatu nje pale. Unajua sababu ya kuacha viatu? Walivunja mageti, wengine wakaruka ukuta. Sasa unaporuka ukuta unaingia na kiatu. Wengine pale walipanda na visuruali wao madada zetu vimechanika pale, mtu anaingia suruali imechanika. Ila cha kumstiri kwamba ana nguo nyingine amevaa ndani ilikuwa vizuri, ndio hiyo imemstiri kwenda kuangalia mpira vizuri kule. Lakini wamerudi kwa wamepata hasara. Nimeenda kwenye mechi fulani, wana kumbukumbu mpaka leo. Lakini sisi hatuna ukumbusho kwamba mechi fulani tulipata kisanga fulani Benjamin Mkapa. Hatuna. Umeona bwana? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba sisi ni mashabiki ambaye ni waeledi kwenye soka, na ndio maana tukapata tuzo. Wewe jiulize, Misri kwenye timu ambazo zinaongoza kwa kuchukua mataji, lakini hawajawahi kupata tuzo hii tena kwenye mashindano makubwa. Je, imewauma ile? Yaani mashindano yanaanza tu first, tuzo inaenda Simba Sports. Sababu sisi hatukupata kwenye Champions League na Shirikisho Plus. Tumepata kwenye African Football League. Yaani mashindano yenye thamani kubwa yameanzishwa kwenye bara letu la Afrika, akiwa amefunguliwa Tanzania.
Sawa, na ile tuzo tunakabidhiwa mbele wa rais wa dunia. Sio na Motsepe tu. Rais wa dunia yupo anashuhudia tuzo Simba anakabidhiwa. Hilo jambo dogo. Kwa hiyo ndio maana hao vyamba mkumbe saizi wanapiga piga kelele, wakapiga kelele kwenye maji kule. Deni lao sisi tunalipa FIFA kule. Hao wanaokusanya kusanya wazee wao saizi waendelee kuwakusanya waje kuwasaidia pale kulinda mashamba yao Jangwani, yale mashamba ya ulisi.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.